Acha nikwambie, usikubali upuzi na umaraya. Unaona hao maceleb wenye wanakwambia au mabeshte wako celeb, na kama unajua ni celebrity, ati unaambia Njugush, sijui familia yenu ilikuwa inakaa poa sana, we really looked up to that family. Sijui mwingine hadi anasema mimi nitajitolea ati niongeleshe Njugush warudiane. Upuzi! Wewe Kabi wa Jesus umetoka huko unakuja kushikanisha familia zenyewe za nini za upuzi? Wewe endeleza na upuzi zako. Njugush, acha mimi nikwambie, watu wanataka urudie Wakavinye, ndio wakuwa wanakuchekelea, wakuwa wanasema ona Njugush mjinga ya mwanaume aligongewa bibi, bibi yake amegawa na bado akarudiana naye. Hivyo ndio wanataka kuwa wanaongea, ndio wakuwa wanakuchekelea. Hata ukipita hivi sasa wewe anaringa na amegongewa bibi. Usikubali Njugush. Njugush Wakavinye ni madara, ni mtu anaweza kuua. Wewe una imagine Njugush ulikuwa unafanya naye ma interview hapo ma podcast, na yeye anajua ametoka kupigwa nje, umetoka kugongwa. Tuongee ukweli, wacha hivyo Njugush. Ati naona unasema hapo umeanza kuwa mjinga hadi wewe, ati co-parenting. Co-parenting upuzi. Watoto ni wa Mungu, Mungu atalea, aende na watoto. Wacha nikwambie, ati mko kwa gari mnasema ati you are so matured, sijui muliachana. Upuzi. Hivyo vile ameingia gari yako, hivyo ndio mwanaume mwingine aliingia hiyo pongi. Mimi nirudiane na mtu kwenye watoto wangu wametokea, wewe unaenda unapea mwanaume mwingine anaingia huko na unataka turudiane. Usikuwe mpuzi, hiyo ni umaraya wa Kavinye yako nayo. Hakutosheka na deki moja tuongee na yeye ni mama mzee kwenda huko na yeye Njugush unataka kuwa mjinga ati kwa sababu watu wanajua mlikuwa pamoja social media, mko na watoto, mko na vitu, urudiane na mtu amelala nje. Wanawake ni wengi, wanawake ni wengi Njugush, na wanawake ni wengi, narudia hivyo. Na kama hujui machoche ndakupeleka machoche, lakini usirudie kitu imelala hii, usirudie Wakavinye. Bombo class.